Nuru, umekosa bahati una naitwa kunguru, ukifika wana ndondondo mwana chururu, asiyepuzi wataka chuna mengine nisikufuru.
Hey, the vibe. Hey, hey.
Asikukai maskara wala makeup sina kushuka, usome kuparara mwili shoka zimetenguka, uso sauti ya stara
Hey. Mwanaume anaimba. Yeah, sauti.
unabwebuka, jibwa koko la baga unabweka na kubwetuka, wala unisumbui wala wala unisumbui wala wala unisumbui wala
The bar has two floors.
wala.
Zari the Boss Lady ameamua kuunfollow watu wengi sana ambao alikuwa amewafollow kupitia Instagram page yake, na amebakisha amefollow watu 9 tu, na asilimia kubwa ya hao watu 9 ni watoto wake pamoja na ndugu zake na watu wake wa karibu ambao ameweza kuwafollow kupitia Instagram page yake. Lakini watu wengi sana ameweza kuunfollow, jambo ambalo limeshangaza watu wengi na kujiuliza kwamba Zari atakuwa amepatwa na kitu gani. Lakini ametolea maelezo akaelezea kwamba sababu nini ambayo imempelekea amefanya vile. Amesema ameamua tu kudisconnect, na siku akiona anahitaji kuconnect basi ataconnect na ataendelea kuwafollow watu na watu wasijisikie vibaya. Na amesema kwa wale watu ambao ni watu wake wa karibu lakini amewaunfollow na wana namba yake ya simu, basi wataendelea kuwasiliana na mahusiano na mapenzi yataendelea kuwa pale pale, lakini katika mitandao ameamua kuwa hivyo. Tunafahamu kwamba ana followers milioni 9.7, lakini amebakisha watu waliofollow tu ni watu 9. Sababu watu wengi wameanza kuzieleza katika mitandao za kutunga, lakini kwa mujibu wake amesema ameamua tu kufanya hivyo kwa sababu chapter hii ya miaka 41 ambayo ameingia, anahisi ni maisha fulani ya furaha ambayo anahitaji, tofauti na kuwa na maisha mengine ambayo watu katika mitandao amekuwa akimpangia. Lakini si kwamba ameunfollow watu eti kwa sababu amekuwa akimpangia maisha, no, au amekuwa akimfuatilia au sijui kuna nini kinatokea. Yeye ameamua tu kudisconnect, na siku akiona anahitaji kuconnect basi atawafollow watu kupitia Instagram page yake. Watu ambao Zari the Boss Lady amewafollow kupitia Instagram page yake, nataka nikutajie ni page za watu 9. Kuna huyu anaitwa Pinto Tilale, huyu ni yule kijana wake wa kwanza. Kuna Prince Nilan, kuna Latifa mtoto wake wa kike. Kuna peji moja inaitwa Show 3 Box, hii nahisi ni peji ya biashara. Lakini pia kuna yule rafiki yake ambaye ni raia kutoka Zimbabwe anaitwa Zozo Mkandila. Lakini pia kuna Lil Q is By, huyu ni mtoto wake wa kiume yule George. Lakini pia kuna Tingdis, huyu ni mdogo wake yule Karim. Lakini pia kuna peji ya Zuleha Hassan, huyu ni yule mdogo wake wa kike anaitwa Zuleha. Lakini pia kuna peji ambayo inatumia @AshleyAshtilali, sijajua kama ni ndugu yake au ni rafiki, yeye pia ameweza kumfollow. Hizo ndo peji 9 peke yake ambazo Zari the Boss Lady ameweza kuconnect nazo, lakini zingine zote amedisconnect na amesema anataka tu kuendelea na maisha mengine. Siku akiona anahitaji basi ataweza kuwafollow, lakini wasimchukulie tofauti. Na kwa wale ambao wana namba yake ya simu wataendelea kuwasiliana. Nataka utazame kile ambacho amekisema Zari baada ya kufanya jambo hilo kupitia Instagram page yake.
As I've noticed, I unfollowed a whole lot of people and just left my friends. I'm just in a space right now where I kind of feel like, I'm just disconnecting to come back and connect. And to the people that I unfollowed, it's nothing personal. I'm just in my space. I'm just in my zone. To those that I have phone numbers, you obviously understand because we're really friends, not social media friends. It's really, really nothing personal, but I'm just in a space that nobody understands, only me and a few people that are really close to me can understand what's happening on my side. I still got mad love for you. And I'm hoping one day, when I connect back, because I'm disconnecting to connect, one day when I connect back, you will understand why I did what I did. It won't make sense now, but one day it will. And like I said before, this is chapter 41. It's beautiful. It's amazing. It's different. It's renewal. It's revival. It's deliverance. It's redemption. It's so much going on.